Akiwa na programu yote mikononi mwake. Kwa hiyo tunaomba Mungu Baba yetu uishie mahali pa kuinuka, ukiita kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo Sete. Amen.
Unatuambia kwamba wewe ndiye unashikilia maisha ya mwanadamu mikononi mwako.
Kweli Baba.
Wewe ndiye unajua siku ya kuzaliwa kwa mwanadamu na siku ya kufa kwa mwanadamu.
Ndiyo.
Hata basi Mungu, katika siku ya leo tumupe heshima za mwisho komanda wetu.
Si.
Kwa hiyo Baba, twaja mbele zako tukikabidhi programu yote mikononi mwako, tukiombea familia mahali popote watakapojielekeza kwa ajili ya kupumzika.
Baba. Baba.
Unaona kunaweza kosekana gari ya jamaa. Aone mwenzako batakuja jua nini tufanye lakini tulie pale tutaenda na tutachagua saa ya kwenda wenyewe watakuwa.
Sikieni wakina mama ngisi wanamlilia mtetezi, watu wanalilia.
Kwamba siku ya leo tutakuwa mahali hapa. Ulijua mchoro wote wa maisha wa mtumishi wako Jenerali Mtetezi Ebuela, na ukajua kwamba tutakusanyika kama jinsi tumekusanyika mahali hapa, na kwa sababu ulisema tufarijiane kwa neno lako, sisi kanisa tumekuja kufarijiana na jamaa, na wote ambao wamehuzunika, wamehuzunishwa, tunaomba kwamba waweze kufarijiwa na wewe Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na tazama Mungu, kuna safari ambayo watu wako watakayoifanya kutoka hapa kwenda kumsitiri mtumishi wako. Basi Baba muumba wa mbingu na nchi, twaliacha jamaa lote mikono.
Mwako wewe Mungu wa faraja, angalia machozi ya watu wako. Wewe Mungu wa rehema, ukayafute wewe, ukalete faraja ndani ya mioyo hii, fariji ili jamaa.
Akra. Shimunga bino na moto ni munda ya.
Bwana awabariki.
Amen.
Ndio kufuatana na service zinazonyunyuka. Kwa hiyo
Pesa. Basi anamjua huyu. Si banamuke tu wako wanakisha hapa. Yeye anajua Toronto.
Hapa hapo.
Eh, ça n'a dérangé pas le wenyewe. Yeye amjuagi. Hey. Basi yeye anamjua.
Kamanda, pumzika kwa usalama.